Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania limekuandalia jukwaa mtandaoni linalojulikana kama KKKT Digital, linalokuleta maudhui yanayogusa maisha, mahubiri, nyimbo na tenzi bora za Kikristo, elimu ya afya, uchumi, usalama mtandaoni, malezi, uongozi na huduma ya ushauri kwa kila kundi, yaani vijana, wanawake na wazee. Kupitia jukwaa hili, waumini watapokea taarifa za sharika na dayosisi zao papo hapo kwenye simu. Watapata elimu yenye mguso wa kiroho na wataunganishwa na historia na utume wa kanisa kwa njia ya podcast na maudhui bunifu. Kwa kujisajili, tembelea kkkktdigital.co.tz au tovuti kuu ya kanisa. KKKT Digital, maisha, imani na maarifa katika kiganja cha
Ifuatayo ni hatua za kufuata katika kujisajili kwenye KKKT Digital.
Katika browser yako, andika kkktdigital.co.tz kisha bonyeza enter. Window ifuatayo itaonekana, bofya button inayosomeka jisajili mkwaju ingia ambayo iko juu upande wa kulia. Window ifuatayo itatokea. Kwa kuwa ni mara ya kwanza kwako, bofya jisajili, kisha utapelekwa kwenye eneo lenye muhtasari wa vifurushi vyote vya KKKT Digital. Kuna vifurushi vya aina nne kama inavyoonekana hapa chini. Chini ya kila kifurushi kuna button inayosomeka anza kujisajili. Malipo utakaotoa ni kwa mwaka mzima. Hii itasaidia kwa ajili ya kufidia gharama za uandaaji contents, hasa zile zenye mafundisho maalumu. Ibofye na hapo utapelekwa kwenye eneo maalumu la kuingiza taarifa zako. Sehemu ya kwanza inajazwa na watu wote wanaotaka kuingia kwenye jukwaa hili na kupokea mafundisho mbalimbali, ikiwemo neno la Mungu, maisha, kusikiliza shuhuda, elimu za ujasiriamali, teknolojia na kadhalika. Sehemu ya pili itajazwa na wale ambao ni Walutheri kwa sababu watahitajika kuweka taarifa ya sharika zao ili wawe wakipokea matangazo kadhaa yanayowahusu kutoka katika dayosisi, majimbo, sharika na kadhalika. Zingatia kwamba kama sio Mlutheri, kibox kilichoandikwa mimi ni muumini wa KKKT hakiko ticked, lakini ikiwa ni Mlutheri, basi kibox hicho kiwe ticked. Tengeneza password yako, ithibitishe, chagua njia ya malipo kama inavyoonekana, kisha bofya sajili. Baada ya hapo utapokea pop-up message kwenye simu yako ikikutaka uingize PIN code kwa ajili ya malipo. Kwa wale waliochagua kifurushi cha Berte, hakutakuwa na uchaguzi wa njia ya malipo.